Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabi al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Amma baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tunaendelea na silsila za darasa zetu leo biidhnillahi taala tunaingia katika Suratul Qari'ah. Alqari'atu mal qari'ah wama adraka mal qari'ah yawma yakunu an-nasu kalfarashi al-mabthuth wa takunu al-jibalu kal'ihni al-manfush fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamia. Sura hii kupitia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha allaqat ala man qaddara alayhi rizq tayassarat Allah. Mtume anasema idha ulliqat, atakapofungwa nayo mtu, man, mtu ambaye qaddara alayhi rizq, aliyekadiriwa kwamba atapata riziki, basi tayassarat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi mtu huyo. Maana yake ni kwamba Alqari'atu malqari'a, sura hii ukiandika kwenye karatasi kwa peni au kwa zafarani, ukishaiandika hii sura hii, ile karatasi ukakaa nayo mfukoni mwako au ukajifunga nayo sehemu katika kiungo chako cha mwili wako, kisha karatasi ile ukenda sehemu kwa ajili ya kwenda kuomba kazi, au Mwenyezi Mungu kakujalia umechaguliwa kwenda sehemu fulani kufanya kazi, na Mwenyezi Mungu unataka akufanyie wepesi ile sehemu ambayo umeenda kuomba kazi au kibarua, basi ukitia mfukoni karatasi au ukifungua nayo kwenye kiungo kama kwenye bega, kwenye mkono, basi Mwenyezi Mungu anakufanyia wepesi. Ikiwa umepeleka barua skuli au shule kwenda kuomba kazi ya walimu, majibu bado hayajatoka, mko watu 100 mfano, majibu bado hayajatoka, na mkaambiwa siku fulani njooni, kuna watu 20 ndio wanaotakiwa katika kibarua hichi cha ualimu. Sasa wewe uko na wasiwasi, ukaona kwamba mimi nikienda huko kweli nitapata? Basi ili kuondoa wasiwasi na ili Mwenyezi Mungu kukufanyia wepesi wewe, chukua Alqari'atu malqari'a, iandike kwenye karatasi, kisha ukishaandika kwenye karatasi jiweke nayo mfukoni mwako au jifunge nayo kwenye mkono kama umevaa nguo ndefu, alafu toka nyumbani kwako nenda katika sehemu ambayo umeomba ajira. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupitia Alqari'a Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah, na ajira yako utapata na kazi utapata. Alqari'atu malqari'a. Mtume anasema idha uliqat, atakapofungwa nayo, alaman, mtu ambaye qudira alaihi rizq, amekadiria kwamba atapata riziki kupitia kazi fulani, basi tayassarat Allah, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi mtu huyo kupitia Alqari'a malqari'a. Lakini pia waman, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, waman adman, na mtu yeyote atakayedumisha qiraatiha, kuisoma hii Alqari'a kila wakati, akawa anasoma Alqari'atu malqari'a mpaka mwisho, basi Mtume anasema kanan fi amanillah, mtu huyo atakuwa katika ulinzi wa Allah, atapata amani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusoma Alqari'a kila wakati. Ukisoma Alqari'a kila wakati, basi watu wabaya hawatakugusa, watu waovu hawatakusumbua, maadui zako kama uko nao hawatakukera, hawatakufanyia jambo lolote lililokuwa la ovu na kukudhuru wewe, ukidumu na kusoma Alqari'atu malqari'a. Hii ndio faida inayopatikana katika Suratul Qari'a. Inshallah tukutane katika kipengele kinachokuja Na katika sura inayokuja, ili Mwenyezi Mungu akujalie kheri hapa duniani kwa kuitumia Qur'ani, na kesho akhira Allah akulipe Jannatul Firdaus al-A'la. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu, na kuna mambo mengi muhimu ambayo yanakuja hapo baadaye inshallah. Tukutane katika sehemu nyingine. Assalamu alaikum warahmatullahi.